Pili, mtoe mtoto wako tumle, naye amemficha mtoto wake.
Kwa hiyo hii kwa kitaalamu inaitwa cannibalism. Haya ni mambo ambayo yanawezekana kwenye njaa, unamla mtoto wako. Na hiyo ndio njaa inayokuja kwenye ziki kuu. Ukienda kwa Mwamposa kumuomba, ukifika mlangoni tu anakula wewe kwanza. Anakuchemsha, anakula. Kwa sababu wewe pamoja na Mwamposa nani huyo wote atakuwa na njaa. Na huyo nani anaitwa Mwanji, sijui nani, sijui Mwanzi, na yeye pia atakuwa na njaa. Kwa hiyo wewe ukienda kwa Mwamposa kwenye njaa inayokuja, wewe ukienda kwa Mwamposa atakukamata wewe, yeye na wafuasi wake wanakula kwanza. Unaona?
Wakihudumiwa wakiwa wameshiba.
Wanakula, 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 wanakata nyama, wanaweka kwenye friji. Tuendelee.
Ikawa mfalme alipoyasikia maneno ya huyo mwanamke, aliyararua mavazi yake, na watu wakaona, na tazama, alikuwa amevaa magunia ndani mwilini mwake.
Alikuwa amevaa magunia kwa sababu alikuwa anaomboleza. Na sasa hivi kwa sababu ya kiburi watu hawataki kuomboleza kwa mabaya yanayokuja. Kwa sababu njaa itaongezeka, magonjwa yataongezeka, hali ya uchumi kuwa ngumu itaongezeka, na ule mwisho ndio utakuja. Vita zitaongezeka. Hapa Afrika vita ya tatu ya dunia ikawa inaendelea, kutakuwa na watu, majeshi yatakuwa yanavamia jeshi jingine kwa sababu ya njaa. Kambi fulani ya jeshi inaondoka kupigana na kambi nyingine ya jeshi, wewe unakuwa caught in the middle. Hiyo ndio ziki kuu inaitwa. Ni vitu ambavyo vinawezekana kwa sababu sisi tunaviongea, ni vitu ambavyo vinawezekana. Hiyo ndio the realm of possibility. Tuendelee.
Mstari wa 31, ndipo akasema, Mungu anifanyie hivyo na kuzidi, kikimbakia kichwa Elisha mwana wa Shafati juu yake leo. Lakini Elisha alikuwa akikaa nyumbani mwake na wazee wakikaa pamoja naye.
Kwa hiyo huo ndio alikuwa anaambiwa kwamba manabii alikuwa ni kama mkosi. Kwa hiyo huyu mfalme akajua hii njaa ni kwa sababu ya kale kapumbavu kanaitwa Elisha. Kwa sababu kana mdomo sana, kajiongeongea, tazama njaa imekuja. Kwa hiyo mfalme akaapa mbele za Mungu akasema kwamba ikibaki kichwa juu ya Elisha leo. Kwa hiyo alikuwa anamaanisha anaenda kumuua Elisha. Kwa nini? Kwa sababu Elisha alikuwa ni mkosi. Na ndio kama mara tunao kukwambia, ukisikia nabii zamani yupo kwenye mji fulani, huo ulikuwa ni mkosi. Kwa sababu amekuja kuongea kuhusiana na uovu ambao utakuja hivi karibuni. Tuendelee.
Na mfalme akamtuma mtu wa mbele yake. Lakini hata kabla ya kufika kwake yule aliyetumwa akawaambia wazee, je, mwaona jinsi huyu mwana wa muuaji alivyotuma aniondolee kichwa changu?
Kwa hiyo Elisha akawa amejua kabla hata wale watu waliotumwa hawajafika.
Angalieni, huyu aliyetumwa akifika, fungeni mlango mkamzuie mlangoni.
Na
Je, sauti ya miguu ya bwana wake haiko nyuma yake?
tuendelee.
Hata alipokuwa katika kusema nao, tazama, yule aliyetumwa akamshukia, naye akasema, angalia, mabaya haya yatoka kwa Bwana, kwani mimi kumngojea Bwana tena?
Kwa hiyo mabaya yatoka kwa Bwana. Njaa, debe la mahindi kupanda, ukame sijui usangu wapi huko, viazi vyako umelima vimepigwa na ukungu. Yote hayo ni mabaya yanayotoka kwa Bwana. Na baya kubwa linalokuja ni njaa kwa Afrika. Wewe wakuambia sijui miaka 10 ya amani hakuna. Sijui miaka 10 ya watoto wako kufika chuo kikuu, hata wakifika chuo kikuu yatakuwa hayana kazi. Yatakuwa mapumbavu mtaani. Hebu soma sasa, soma.
Mlango wa 7. Elisha akasema, sikieni neno la Bwana.
Kwa hiyo ni ubaya tu unakuja. Mpaka kufika 2025 mwanaume atakuwa amejulikana mtaani ni nani. Wewe unadhani kwamba debe la mahindi litashuka, litashuka kidogo afu litapanda tena. Huko Shinyanga linauzwa 60,000 au 70. Nadhani siku hiyo wewe utakuwa unaona watu wanavaa visuruali vimeenda huko. Wewe unacheza na njaa wewe ni. Kwa hiyo njaa inakuja. Endelea kusoma hapo.
Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii
Umevaa kasuruali kako kamebana huku. Viungo vyote vya mwili vinaonekana, utaliwa nyama. Nakwambia sasa, utaliwa nyama. Watu watakukamata, watakukaanga.
Kama mafuta yatakuwepo, alafu watakula.
Akachoma na mshikaki.
Watakuwa na haraka, kwa hiyo watakula ukiwa mbichi, wakitoka hapo wanakupika, wakitoka zao wanakuwa wanakukaanga polepole, huku kichwa wamekiweka kinawaangalia hivi. Endelea kusoma hapo.
Kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli,
Kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli. Na huu mfumuko wa bei unasababishwa na watu wachache wanaoishikilia nchi kwa kufungua mipaka. Kwa hiyo kipimo cha unga kinaweza kikafika mpaka 5,000. Endelea kusoma brother.
na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli
Vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli. Ndio ilikuwa inaenda kwenye mafuta. Mafuta yalipanda kidogo tu hapo nyuma, kila mtu akaanza kubinuka. Kwa hiyo mpaka kufika 2025 au 27 mwanaume atakuwa amejulikana mtaani ni nani. Wadada watazidi kujiuza, watu watakufa kwa njaa, ndoa za watu zitasambaratika. Mwaka jana tulisema mahindi yatapanda, yatashuka, yatapanda tena.
Tulisema atafika 30,000,
Mahindi, debe la mahindi linauza 25,000, unaanza kulialia. Unalialia nini?
27,000 sasa hivi.
Kwa sababu ya dhambi. Sasa hivi Tanzania wanataka kupitisha ushoga. Kwa hiyo wewe debe la mahindi lilivyopanda, unatakiwa uende kwa serikali ukaambie, jamani, acheni kupitisha ushoga kwa sababu Mungu amekasirika. Mungu wa majeshi. Kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya dhambi, unafanya mapenzi kinyume na maumbile. Maisha yataendelea kuwa magumu, mimi nakwambia. Kama nitakuwa bado nipo hai utaniambia. Bei za maisha hazishuki. Na sasa hivi ukiwa na watoto kuanzia wanne, hiyo ni laana. Kila mtu anadai hela, anadai hela. Sijui shuleni wamefanya nini, sijui maharage wamefanya nini, sijui mpeleke maharage, mpeleke nini, sijui 15,000 ya mlinzi, sijui nani. Na watoto wanne hapo. Kwisha habari yako. Mwisho wa mwezi debe la mahindi 25. Ndoa imeshavunjika hiyo. Watu wanaanza kuchomana visu. Na huu ni mwanzo, tuendelee kusoma hapo blaza. Wale wanaojiuza hapo wataongezeka. Wewe si utaona. Tuendelee.
langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama,
Akamjibu mtu wa Mungu akisema, huyo mtu wa Mungu nani? Elisha. Na sisi ndio tunasema hapa njaa itaongezeka, vita ya tatu ya dunia inakuja. Wewe ukishaanza kuona wazungu wanapigana mashariki ya kati, wewe jua magumu ya maisha yanakuja. Hiyo ndio inaitwa vita Armageddon. Utaniambia. Tuendelee.
kama Bwana angefanya madirisha mbinguni,
Hautaona mtumba wa China unauzwa hapa Tanzania. Hautaona madawa, sijui unaenda unaumwa UTI unaenda hospitali utakuta paracetamol inauzwa 10,000. Tuendelee hapo plus. Hiyo inaitwa hyperinflation. Tuendelee.
kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
Ndio wewe unasema kwamba hawa jamaa vichaa wanavyoongea mambo yanawezekana. Na tunakuambia mambo haya yatawezekana na wewe utakuwa wa kwanza kufa.
Hawa machizi
Sifa na utukufu ni kwa Yahweh Hashem Yahushua.
hawa.
Wewe utakuwa wa kwanza kufa. Njaa utaiona, lakini Mungu hatakuokoa kwa sababu ya upumbavu wako. Unatakiwa utubu. Tuendelee.
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana,
Walikuwa hapo watu wanne wenye ukoma, watu wenye imani. Wakasemezana, hapo ndipo imani inakuja.
mbona tunakaa hapa hata tufe?
Sio wewe imani yako mpaka uende ukapaka mafuta, sio ufanyeje upone ugonjwa. Ugonjwa wenyewe hauponi, ugonjwa ndio unazidi kuwa mkubwa. Ukitoka hapo kaona Mwamposa ameshindikana, unaenda rufaa, unakimbilia kule, unaenda kufilia mbali kule. Kwa sababu unaamini watu. Wewe Mwamposa hakuponyi na magonjwa yako, utapeleka hizo 50,000 50, hakuna uponi. Swala la msingi ni kutubu, ufuache dhambi. Uache upumbavu. Kama wewe ni mchawi uache. Ndugu zangu wa kinga, wazee wa kamati, uache kamati. Umefungua ka kibanda kako umeweka kamati. Umefungua ka mgahawa kako umeweka kamati. Uache kamati, uache uzinzi, uache ushoga, kufanya mapenzi kinyume na maumbile na ujinga ujinga mwingine, uache. Usipoacha wewe utakufa kwa njaa.